Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa leo, ikiwa ni Jumanne ya Januari 4 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Vilabu vya Simba na Yanga vinatarajiwa kushuka uwanjani kesho katika harakati za kuwania kombe Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022. Yanga mabingwa watetezi watacheza na Taifa Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo majira ya saa 2 usiku, huku Simba wao wakiwa na kibarua dhidi ya Selemview majira ya saa 10 na robo jioni, huku michuano hiyo ikitumika kupima nyota watakaojiunga katika miamba hiyo kwenye dirisha hili la usajili. Matajiri wa Chamazi leo Azam FC wao watakuwa na kibarua dhidi ya klabu ya Meli 4 City majira ya saa 2 na robo usiku, huku matokeo ya jana Taifa Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo wakikubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, ilhali Selemview dhidi ya Mlandege mchezo ukimalizika suluhu, ikiwa ni katika harakati za sherehe za kusherehekea miaka 58 ya mapinduzi adhimu ya mwaka 1964. Klabu ya Chelsea imemwongezea mkataba wa mwaka mmoja mlinzi wake wa kati Brazil Thiago Silva, na sasa atawatumikia miamba hiyo ya Stamford Bridge mpaka msimu wa mwaka 2022-2023, huku mpaka sasa akitumikia Chelsea kwenye michezo 56 ndani ya miezi 18 tangu alipotua kwenye viunga vya Cobham. Silva mwenye umri wa miaka 37 alijiunga na Chelsea mwaka 2020 akitokea kwa matajiri wa Ufaransa PSG, ambapo ameweza kuisaidia kubeba ubingwa wa Ulaya UEFA Champions League sambamba na kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa wa EPL klabu ya Manchester City. Michuano ya kombe la dunia kwa upande wa mchezo wa darts imemalizika Alexandra Palace mjini London kwa bingwa mtetezi Peter Wright kumbwaga mpinzani wake Michael Smith katika mchezo wa fainali wa PDC World Darts Championship. Wright mwenye umri wa miaka 51, raia wa Scotland, alitoa ubingwa huo mwaka 2020, alitoka nyuma kwa seti 5-4 na kushinda katika seti tatu mfululizo na kutoa ubingwa huo huku akijinyakulia fedha pound 500,000. Kabla kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza: klabu ya Manchester United ilitoa makombe matatu yani treble mwaka gani na ni makombe gani? Jibu ni kwamba Manchester United ilitoa makombe matatu yani treble msimu wa 98-99 wakitoa kombe la EPL, FA na UEFA Champions League. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo. Swali letu linauliza, mataifa gani kutokea barani Afrika yamefika hatua ya robo fainali kwenye kombe la dunia na mwaka gani? Majibu ya swali hili utapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota Kylian Mbappe ameisaidia timu yake ya PSG kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Vannes katika hatua ya 32 bora ya kombe la Ufaransa French Cup, huku yeye akifunga hat-trick katika kipindi cha pili. Mbappe alifunga magoli hayo matatu mnamo dakika 59, 71 na 76 na sasa anafikisha goli la 150 katika michezo 196 aliyotumikia matajiri wa Ufaransa PSG, huku katika mchezo wa jana nyota Lionel Messi la Pulga akikosekana kutokana na kukutwa na uviko 19. Goli la Mleno Joao Moutinho dakika 82 dhidi ya Manchester United limesitisha rekodi ya mwalimu mpya wa muda wa Manchester United Ralf Rangnick na kutopoteza mchezo tangu atue katika viunga vya Old Trafford, huku kikiwa ni kichapo cha kwanza nyumbani kwa United kupokea kutokea kwa Wolves baada ya miaka 42 kupita. Ushindi huo wa Wolves unawapeleka mpaka nafasi ya 8 ya msimamo wa EPL, huku akiwa nyuma ya alama 3 dhidi ya Manchester United ambayo bado inasalia katika nafasi ya 7 na alama 31. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu atupa mtazamo juu ya ligi kuu ya mpira kikapu nchini Marekani, NBA.
Ligi ya kikapu nchini Marekani almaarufu NBA imeendelea tena kwa michezo kibao alfajiri ya kuamkia hii leo. Lakini stori kubwa inamhusu Ja Morant kutoka timu ya Memphis Grizzlies pamoja na DeMar DeRozan kutoka Chicago Bulls. Hawa wawili wamechaguliwa kuwa wachezaji bora wa ligi ya kikapu NBA kwa wiki ya 11. DeMar DeRozan ameiongoza Chicago Bulls kushinda michezo minne bila hata kufungwa, lakini Ja Morant michezo yote mitatu straight win. Rekodi nyingine nzuri ameweka Stephen Curry kuwa mchezaji pekee wa NBA kufunga 3 pointers kwenye michezo mingi mfululizo 158, rekodi ambayo aliiweka yeye mwenyewe 2016. Stephen Curry is on fire.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 4 dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.